Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah!
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Sijui kama huyu pastor nitampata. Now I'll just have to make an attempt. I'm not sure. Oh my God. Sina kwingine pa kuenda. This is the only place. Ndampata kweli? I'm doing this for Bravo. Let me be brave. Lazima nimpate. Lazima nimpate. I cannot waste any more time. Oh my God. I believe ndampata. I hope he's in. I hope I remember the gate. Sijui kama ni hii. Let me check. Yes, it must be this. Is there anybody inside? No, the gate is off. Coming. I can hear voices in. I hope he's inside. God, this is my last resort. Tafadhali Mungu, saidia.
Karibu.
Yes, asante.
Yes, karibu. Thank you very much.
Yes, Pastor.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe.
Thank God.
You are familiar. You are familiar.
Thank God, Pastor.
Yes. Thank you very much. You are a familiar figure. I think you
Pastor, I thank God nimekupata. Thank God.
Yeah.
I thank God I've been looking for you.
Okay.
Hata sijui nianzie wapi.
Yes.
I hope I have not interfered with anything.
No, no. Even I was on a call.
Yes.
I was just talking to my church members.
Okay.
So it was not, but hata tu wamemaliza their cases is nimeona imeisha.
Thank God.
Yes.
You say I'm familiar. So you don't.
No, I ndio sasa naona unaona hii. Ndio sasa imenionyesha.
Yes. Oh.
I can guess now.
Yeah.
I can guess now.
If you I'm Ramsey.
Umeona sana. Yeah.
Thank God. But things are not good.
You very Okay.
Things are not good. If you remember well, during introduction.
Yes. Just sit down, please.
Pastor, I'm depressed. Things are bad. Yes, if you can remember my name, I'm Ramsey. One, things are not okay.
Yes.
Things are very bad. If you can remember well, I'm Ramsey.
Yes.
The last time we were here, you prayed for us, and I really believed everything will be fine.
Okay.
But things are not okay.
Yes.
Things are not okay at all, Pastor. I don't know even what to say.
And I can see you are
Yes, don't worry about him. It's just I didn't have any option. I just had to find the cameraman.
Okay.
Yes, because at this time I'm confused, I'm shaking. If you don't mind, Naweza kusaidia hii so that your voice can be heard.
Oh, You have to.
Yes. Yes, I have to. Sorry, I'm shaking. I'm a bit nervous. Things have been bad.
Where?
Let me just.
I'm now with my son here, who loves to be with me in the church.
Okay.
Even though even ni usiku, lakini he likes to be with us ever and ever.
Okay, that is good.
Yes.
I'm glad I found you and your family as well.
Yeah. Okay.
But on our side, me and Bravo, things are bad.
Okay.
Things are very bad.
Yes.
That's why you have seen me this late. I apologize ningekuja mapema.
Okay.
But venye vitu zimetendeka hata sijui. One moment vitu zilikuwa sawa, the next kila kitu imeharibika.
Yes.
Yeah, kila kitu imeharibika. Hivi ukiniona unaona niko hapa peke yangu.
Yeah.
Na hiyo ni kwa sababu Bravo our brother kuna kitu imemtendekea.
Okay.
Yes, last time tukiomba, uliomba vizuri.
Yeah. Yes.
In fact, the person you were talking to kwa simu that time when there was a war and you prayed, mimi ndo nilikupigia.
Yeah, prayed. Yeah, you told me.
Yes.
You're the person.
I called.
Yeah.
I called and we prayed. Vitu zilikuwa zinaenda vizuri tu.
Yeah.
But yesterday, few days back, things have been bad, and I think yesterday was the worst.
Okay.
Yes, there was a time alipotea.
Okay.
Yes.
So alitoka tu.
Yes, the first time alipotea.
Okay.
Alitoka tu. I prayed. I remember what you said on the call. I prayed and he came back.
That's why we always emphasize on, sometimes prayer is good, but you need to, unajua kuna kitu nilisema he will have to do it.
Yes.
That Paul is a good guy and there is a good job ambaye anafaa afanye, but shida ni kuna vitu mbaya walifanya.
Okay.
I think you can, you've shared with him that he needed to break those altars.
Okay.
Yeah, we have to. Lazima. He has to break them. Yes, that is why we are talking about sacrifice. And the sacrifice should be there for him.
Pastor, we have been working hard. We have been working very hard until in fact, from the time
You know, the more we delay, the more things are getting worse, and the more anything bad can happen.
Yes.
So that's why mimi, by you are coming here, I think this is not a bad idea. We want just to step into a great prayer.
Okay.
Then out of that, then I think God will intervene.
Yes, that's the reason I came here.
God will give direction.
I've looked for him yesterday night.
Yeah. And
The mysterious caller called.
do you know when we deal with spiritual matters, don't start seeking a person physically.
Okay.
You do it spiritually with prayers. You see?
Yes.
Unajua there was a time tulienda kuombea mshirika wetu mmoja mahali na jirani yake ilikuwa Mwarabu.
Okay.
So in our process of praying, kuna mtu kati yetu alisema niliona kitu imepita in a prayer.
Yes.
Tukishughulika kuangalia ni nini, kwenda nje tunapata Waislamu wote wako nje, mtu wao amepotea.
Okay.
Wanatafuta kwenda kwa nyumba, sisi kuangalia tunapata huyu mwenye msichana mwenye wanawatafuta amelala kwa meza hivi. So in spiritual matters you cannot get it.
Okay. Yes.
You need to get to prayer. You know, hizi vitu, that's why sometimes me I like camera. Camera is another way we teach people.
Yes.
You know, I know kazi yako. You are an officer.
Yes.
But this is not now physical. This is spiritual.
Yes, I've tried. I've tried going to the office.
Yes.
I've tried everything I can to look for him.
Yes. Yes.
The first time yenye alienda, thank God nilikuwa nimeweka tracker kwa nguo alikuwa amevaa.
Yes.
So I was able to track him.
Okay.
Lakini this time round ile nguo Daktari alikuwa ametoa, sikukumbuka kumwekea tena kwa sababu sikujua tu, we were together. All of a sudden alikuwa amekueleza kuna yule mwenye alikuwa anapiga simu. Alipiga, he was there. Alitoa vitisho nyingi, akathreaten familia yake. I tried talking to him, but all of a sudden Bravo aliamka na akatoroka.
But I think that the decision he made was not the right decision. So for that matter, we will pray with you so that God can give direction.
Please.
And even if God will not give us direction, we have to pray because we worship God and we don't worship God conditionally. That God, if you bring us an answer, we will worship you. What about kama Bravo atarudi? So sisi tunaomba Mungu unconditionally. But I know God is God of answer. Anytime you humble the way I see yourself, you are humble.
Thank you.
You had all the mechanism to use to bring him back.
I've tried. I've tried.
You would have used your friend, you would have used authority. But in the book of First Corinthians chapter 6 verse around I think 3, inasema bring all your cases to the people who are the pastors, you see.
Okay.
Yeah. So whatever you've done, you've completed that verse. And I know if Bravo cannot come back, we better go and inafaa tutoe hiyo verse tutupe kando.
Amen.
But because I know God is God of answer, especially when somebody is down, when there is no more place for you, a point of no return.
Yes.
Ni Mungu ndiye anaweza tusaidia.
That's why
Kwa hivyo I know tukiomba. Then another thing ambaye mlifanya, venye umeniambia hizo vitu mngechoma, but sio nyinyi, inafaa mwenye ako na authority spiritually.
Sisi the moment we threw them up, we thought tumemalizana na
Hapana, lazima hizo vitu tutaenda tutazitafuta. I'm very sorry. Kuna mahali tulienda kuomba, wakati tunaomba paka ikatoka wakaumana, not far in Uriri.
Oh.
Wakaumana, tukapata the following day amekufa. Ilibidi personally I be there when they were burning the cat.
No.
You see? After that, that family were called wachawi because what people are planning to happen to that family haikufanyika, iliwarudia. Kwa hivyo tutaenda baada ya hii maombi, and I know through this prayer God must give an answer.
Amen.
Mungu ataongea na huyo Paul atajulikana ako wapi.
Amen.
That's the truth.
Yes, Pastor, I have no other place. Hapa ndo mahali pa mwisho. Nimejaribu kiofisi with the education of intelligence.
Yes.
Nimefika hapa, tafadhali nisaidie.
No, itafanyika. Mimi najua na mimi najua Mungu wetu ataleta ushindi. Bora tu enda utapata nafasi usome the book of First Corinthians chapter 6. Itakwambia vizuri kesi zetu tulete kwa madhabahu ya Mungu. Because in our courts hizi za kawaida wanachukua bribe.
Okay.
Yes, kwa hivyo wacha niseme ya kwamba tunataka kuingia maombi.
Amen.
Na naomba wewe unyenyekee sana, utapiga magoti na tutaomba na wewe so that God can be God.
Amen.
Mungu ataitwa Mungu. Kila kitu ambayo tutaomba Mungu atatenda. Na anytime, kuna wakati nilimwambia hata watu, anytime umekutana na kitu ambaye una doubt, don't, usitumie mguu kugonga.
Yes.
Vitu kama hizo hamngeguza hata. Anything ambao una doubt iko kwa mlango, usitumie mkono bure. Unaweza chukua kijiti na utoe nayo. I think watu wengi, kuna rafiki yangu alikutana na chura tu kwa mlango yake. Hii ni nini? Venye aligonga jioni angeweza kutembea. So the best way ambaye mi naweza sema kwa even kwa watu ambaye Mungu atakubali watuone, because already tuko kwa runinga.
Yes.
Chochote ambayo una doubt si kawaida. Usitumie mwili yako, tumia kijiti, tumia jembe, tumia anything.
But don't use your direct body. You will be affected, directly affected. Kwa hivyo nataka tuingie maombi na tuombe Mungu na Mungu atende. Tunataka Mungu atende. Yes. Ndiyo maana unaitwa Yehova. Ndiyo maana unaitwa Yehova. Sema utatenda na umetenda. Ndiyo maana unaitwa Yehova. Wacha tuombe Mungu na Mungu ndiye ataleta njia. Mungu ndiye analeta njia. Ni Mungu ndiye analeta njia. Ni Mungu ndiye kila kitu. Ni Mungu ndiye ako na uwezo na mamlaka. Na najua tukiita Mungu kila kitu itakuwa sawa. Mungu anaweza. Mungu anajibu. Mungu anatenda. Ni mtetezi wetu, anajibu. Kwa hivyo wacha tuingie maombi na Mungu atatenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa sababu ya ujumbe ambaye Yesu Kristo umetuletea, Jehova God. Baba, asante kwa sababu unaweza na asante kwa sababu Jehova unajibu. Baba, tenda kulingana na mapenzi yako. Baba, naomba utusamehe, oh my Redeemer. Mungu, naomba utusamehe juu ya hii neno ambaye huyu ndugu yetu ameleta. Hii neno Jehova, sisi hatuna uwezo, hatuna mamlaka. Baba, kuna siku tuliomba na wewe. Baba, kuna siku niliita jina lako. Kuna kijana alikuwa amepotea miaka 4. Baba, wakati tuliomba Jehova God, after 7 days in prayers ambayo tulikuwa tunafanya na wazazi wake, Baba, ulitenda na kijana alipatikana. Si kwa sababu Jehova sisi ni wazuri, ni kwa sababu Jehova ulikuwa unataka kuprove ya kwamba Jehova unaweza. Mbele yako Jehova nimekuja nikiomba msamaha. Mungu, nimekuja nikiomba msamaha. Baba, ondoa hiyo madhabahu ambayo imeinuka. Baba, ndugu yetu ambaye amepotea. Baba Paulo ambaye amepotea. Baba Paulo ambaye anakaziwa maisha. Naomba kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kupitia hii maombi Jehova God, ninafunga miguu yake na minyororo. Ninafunga akili yake na minyororo. Ninafunga mikono yake na minyororo. Ninamrudisha nyuma siku ya leo. Baba, I reverse kila safari ambayo Jehova alikuwa amefanya. Kama ameenda msituni Jehova God, kama ameenda mlimani Yesu Kristo, kama ameenda upande gani Jehova God, ninatumia hiyo minyororo Jehova God, ninatumia hiyo minyororo Jehova Jireh. Baba, kumrudisha nyuma Jehova God. Baba, tenda miujiza Jehova Jireh. Penye yako Yesu Kristo, tunasema Baba, mrudishe. Yesu, rudisha ndugu yetu. Kubali arudi siku ya leo. Kubali arudi, oh my Father. Baba, tenda Jehova Jireh. Baba, tenda my Redeemer. Baba, tenda, oh Jehova. Ukitenda nitashukuru. Ukitenda nitasema ni asante. Baba, tenda miujiza leo. Baba, tenda maajabu Jehova God. Baba, funga milango mbele yake. Baba, funga safari yake. Baba, funga hiyo safari yake. Aanze kurudi nyuma Jehova God. Baba, ukifunga mbele yake Jehova. Baba, ukiweka blockage Jehova God. Baba, jenga ukuta wa Yeriko mbele yake. Jehova, naweka ukuta wa Yeriko. Ninaita milango ya chuma mbele yake. Ninaita milango ya chuma mbele yake. Baba, tenda, oh my Redeemer. Baba, tenda, oh my God. Baba, jibu ombi letu Jehova God. Hiyo spirit ambayo inamwandama wanaomtafuta Jehova Jireh, Baba, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tenda Jehova God. Hata hizo vitu ambao mliguza ilifuatana na nyoka. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo. So unajua wakati hata anatoka akienda ni kana kwamba anaenda nyoka nyuma yake. Shindwe roho ya manyoka. Shindwe roho ya uchawi. Shindwe madhabahu ya giza. Baba, ukitenda Jehova nitashukuru. Baba, ukitenda nitasema ni asante. Baba, tenda kulingana na mapenzi yako. Mungu, tenda kulingana na mapenzi yako. Baba, kubali watu waone mkono wako. Baba, kubali Jehova ndugu aone mkono wako. Baba, huyu jeshi ambaye amekuja hapa Jehova God, kubali Jehova jue kuna Mungu. Baba, ukirudisha kijana wetu, Baba, ukimleta Jehova Paul, Yesu, utasema ni asante Yesu Kristo. Fire chomeka, fire chomeka. Baba, mbele yake tunajenga Jehova The metal gate, milango ya chuma Baba, mbele ya Paul, Jehovah God, tunajenga milango ya chuma Baba, mbele ya Paul, Jehovah God, ninajenga milango ya chuma, hatapita Jehovah God. Instead, oh Yesu Kristo, ninamuita nyuma leo, ninasema rudi nyuma, ninasema Baba rudi nyuma, Baba tenda Jehova Jireh, ninajua Baba unajibu, ninajua Baba unatenda. Baba naomba uniondolee aibu Baba, akipotea Jehovah God, utakuwa umeniweka kwa shida. Almighty Father above in heaven, maadui watafurahi, watapata nafasi Jehova ya kutumaliza Jehova Jireh, penye kijana ako Jehova, penye kijana ako Yesu, penye Paulo ako Jehovah God. Baba usimpe amani, tunamnyang'anya amani, tunamnyima amani Jehovah God, ili Jehova arudi tena. Baba tunamnyang'anya amani, amani ambayo ako nayo Jehovah God, amani ambayo anaweza pata huko mbele. Maybe anaweza kuwa na amani ya kwamba amejificha, lakini katika jina la Yesu Kristo, Baba, amani yake irudi kwa nyumba yake, amani irudi penye huyu ndugu atakuwa anamngoja. Baba, nitakaa pale kwa kiti, nitangoja chenye utakuwa umefanya. Baba, nitakaa chini Yesu Kristo, nitangoja penye utakuwa umefanya. Baba, usimpe amani.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to